Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Tulisema katika darasa yetu iliyopita kwamba leo tutafanya uchambuzi juu ya matumizi ya vyombo, vile ambavyo tunatakiwa kutumia na vile vyombo ambavyo hatutakiwi kutumia. Yaqulu almuallif hadha alkitab yahrumu istimalu awani aldhahabi walfidda, yaharamika kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Katika njia za matumizi ya vyombo katika matumizi yetu ya kawaida, tumekatazwa sisi tusitumie vyombo vya dhahabu na fedha, kwa kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema la talbasul harira, tusivae yani nguo zile za hariri, wala dibaj, wala zile nguo ambazo zinafumwa kwa kutumia hiyo mada ya dibaj. Dibaj ni zile nguo ambazo zinafumwa kwa nafis katika min thiyabil harir. Ni madini mbali ambayo yanatumika katika kufuma nguo, madini ya nafis katika zile yale madini yanayotumika katika kufuma nguo au katika kutengeneza nguo. Hivyo amesema sallallahu alaihi wasallam, wala talbasu alharir wala dibaj wala tashrabu fi aniyati aldhahabi walfidda, wala musinywe katika vile vyombo vya dhahabu au fedha. Kwa hivyo wala tashrabu, wala musinywe nyinyi, fi aniyati aldhahabi walfidda, wala musinywe nyinyi katika vyombo vya dhahabu na fedha. Wala taakulu fi sahafiha, wala musitumie kula katika yani sahani hizo, yani musitumie kula yani kuweka chakula mkala chakula chenu katika sahani za dhahabu zilizotengenezwa kwa dhahabu na fedha. Fa innaha lahum fi dunya, hakika vyombo hivyo ni vya kwao wao katika dunia hii, yani wale makufar. Wala na fil akhirah, na vyombo hivyo ni vya kwetu sisi Waislamu kesho akhira, katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo amesema hivyo sallallahu alaihi wasallam, au kama alivyosimulia Bibi Aisha radhiallahu anha, mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, alladhi yashrab fi aniyati fidda, yule ambaye anakunywa katika chombo cha fedha, innama, hakika yake inna alladhi yaakulu au yashrab fi aniyati dhahab wal fidda innama yujarjar fi batnihi naru jahannam, yule anayefanya hivyo kula katika chombo cha dhahabu na fedha au kunywa katika chombo cha dhahabu na fedha, basi ni sasa na kwamba anawasha moto katika tumbo lake, anawasha moto wa jahannam katika tumbo lake. Kwa hivyo hiyo ni hadithi ambayo inatukataza kutumia chombo cha dhahabu na fedha. Ni dalili aliyoitoa mwandishi wa kitabu hichi, yahrumu istimalu awani aldhahabi walfidda, yani yaharamika kutumia vyombo vya dhahabu na fedha katika matumizi yetu ya kawaida, illa lidharuratin, isipokuwa pale itakapokuwa ni dharura. Na dharura iliyosemwa hapa bi an lam yujad ghairaha, ikiwa hakutakuwa na chombo chingine cha aina yoyote. Na dharura siku zote tuqaddar biqadariha, itatumika kwa kiasi kile cha dharura ilivyopatikana. Kumepatikana dharura kwamba hakuna uwezekano wa kutumia chombo cha aina yoyote, kinaweza kutumika chombo hicho. Hatuwezi kuambiwa sasa tule chini au tutandike majani au tule kwenye majani. Itatumia kwa kadri ya ile dharura itakavyojitokeza. Kwa hivyo anasema illa lidharura, isipokuwa jambo hilo itakapotokea kwa dharura. Wa ittikhadhuha, vile vile kuvifanya, yani kuvitumia vyombo hivyo, walau inaan saghiran kamukhala, hata kama wewe utavitumia kuwekea, yani kutumia kuwekea ule uwanja, ukachukua sehemu yako ule uwanja, kama vile ambavyo wanawake wamezoea kuweka katika kope nini zile kombe, sasa wewe ukachukua kile kiasi kile kidogo tu ukafanya kwamba wewe unawekea nini, unawekea ule uwanja wako.
Basi hilo ni jambo ambalo halitakiwi kufanywa kwa sababu ni kudhalilisha dhahabu na kuidhalilisha fedha, na fedha ni vitu ambavyo vimetukuzwa kwamba ndio vinavyotumika katika matumizi ya peponi kesho ya yaumul qiyama. Kwa hivyo haitakiwi kuvifanya vyombo hivyo, wala wa itikhadhiha, na kule kuvitumia. Waislamu hatutakiwi kuvitumia walau inaan saghira, hata kama ni chombo kidogo tu, kamukhala, yani kama kile chombo ambacho kinatumiwa kwa ajili ya kuwekea ule uwanja. Wama dhubbiba bidhahabi, na kile ambacho kimetiwa dhubba, yani kimenywezeshwa dhahabu. Ikiwa ni nyingi ile dhahabu imenywezeshwa katika chombo kile, kitaharamika chombo kile kukitumia. Wala yahrumu ma dhubbiba bilfidda, haitaharamika kile chombo ambacho kimenyozeshwa ile fedha, illa dhubbatan kabira, isipokuwa labda iwe ni nyingi lizina, na hiyo ikafanywa ni kwa ajili ya mapambo. Dhubbiba ya dhahab inakatazwa, na dhubbiba ya fedha ikiwa sio nyingi na si kwa ajili ya mapambo, itakuwa inajuzishwa, inaruhusiwa. Wayahillu, na inahalalishwa almumawwa bihima, yani kufanya mumawwa, yani wanasema ile kama karoti, karoti zile tunazozitumia, yani zile ambazo tunazifanya mumawwa, yani tunaweka tu kidogo katika ile silver yetu kwa ajili ya kuonyesha kama ni rangi ya dhahabu au kama ni rangi ya fedha. Idha lam yahsul, kama ile uliofanya mumawwa, lam yahsul minhu shay'un bil'irdi ala an-nar, kama haitatokezea athari yoyote pale utakapoiweka katika moto. Yani tizama sheria na fiqh ya Kiislamu inavyoweza kujua mbali na kutatua mambo na fiqh yake sio kwamba ni fiqh tu ambayo unayo. Tulizungumza katika yale maji ambayo ni mushammas, kwamba hayafai kutumika kwa sababu yanaweza kuleta madhara katika ngozi, na tukazungumza maji ambayo ambayo ni mushammas vile vile, lakini ambayo tuseme yakiwa ni mamoto mno yanaweza yakaumiza yale ute ambao unabakia katika ngozi, akausha yale maji maji ambao unatakiwa uwepo katika ngozi, ambao una kazi ya kuzuia wale bakteria wasiingie ndani ya mwili wako. Sasa haya ni mambo ya science ambayo tumesema kwa yale maul mushammas, ile inakuwa ni reaction ambayo inatokea katika vile vyombo ambavyo hakuwekwa coat ile ya aluminium ambayo ni copper, ikipakiwepo in the presence of heat, halafu kukawa na oxygen ikafanya copper oxide. Sasa ile copper oxide ndio ambayo inaweza kuleta madhara katika ngozi. Halafu kwa hiyo ikasemwa pale pale kwamba yanapobaridika yale maji, ile hukumu ya kuzuia matumizi yake inaondoshwa kwa sababu tayari ina decompose, inarudi katika hali yake ile ile. Ile copper oxide ambayo inaleta madhara inakuwa haipatikani tena katika ule ubaridifu wake. Sasa isionekane kwamba yani dini au nini fiqh yetu haina science, inaangalia vitu kwa usayansi wake. Sasa angalia hapa alama kubwa kabisa ambayo inatumika na wataalamu wote kwa kuiangalia dhahabu na kuiweka moto ni kwa wanapoiweka kwenye moto. Yani dhahabu unapoichoma sawa sawa kwenye moto, moto uliokuwa ni mkali, basi pale utakapoitoa ukishaitia kwenye chombo ukaibaridisha, alafu ukaipangusa, itazidi kung'ara. Sasa ikiwa si dhahabu, basi utaona yote imeondoka ile rangi yake. Sasa ile dhubiba itakapofanywa ile dhubiba ikawa haikuweza kutoka ile rangi yote kwa kupigwa kwenye moto au kwa kuunguzwa ndani ya moto ule, basi itachukuliwa kwamba hiyo ni dhubiba kabira, ni imetiwa, yani imenyezeshwa dhahabu nyingi, kwa hivyo haitafaa kutumia. Vile vile katika fedha hukumu yake ni hiyo hiyo moja. Kwa hivyo anasema ili kwamba wayahillu almumawwa, yachukuliwa ile mumawwa, yani vile kunyuzisha kidogo, bihima kwa kutumia dhahabu na fedha, idha lam yahsul minhu shay'un bil'irdi ala an-nari, Ikiwa haitaleta athari yoyote pale itakapoweza kuingizwa katika moto. Kwa hivyo moto ni peke yake katika kuweza kugundua dhahabu. Ukitaka ugundue kwamba hii dhahabu ni safi, una haja ya kwenda kwa sonara, ipige itie ndani ya moto bila ya woga, haipindi wala haiharibiki. Baada ya kutoka ndani ya moto ule, wewe iache ipoe, baada ya kupoa ipanguse, utaiona inazidi kung'ara. Hii ndio fiqh ya Kiislamu na hiyo ndio sheria ya dini yetu Alhanifa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Hebu tuone katika darsa ijayo juu ya yaliyozungumzwa namna ya khisal alfitra, yani kuweza kuyatukuza maumbile yetu, yani Uislamu na unadhifu ulivyoweza kuzungumzwa katika sheria hii ya fiqh, yani Uislamu unavyokuwa mzuri, unavyokuwa na ladha ya kuweza kutufundisha kila kitu. Hakuna jambo ambalo tunalihitaji katika maisha yetu isipokuwa dini yetu inatufundisha. Lazima Waislamu tujivune kwamba hii ni dini ambayo haikuacha chochote kile ambacho haikutufundisha. Ni kila kitu kimebainishwa. Sasa hapa atatubainishia umuhimu wa mswaki. Wa yusannu siwaku fi kulli hal, mswaki unasuniwa katika kila hali. Tulipatwa na ugonjwa wa COVID-19, watu wakahangaika sana, na mpaka leo dunia bado inahangaika juu ya maradhi hayo ya COVID-19. Lakini Uislamu ulishayaona zamani uliposema kwamba tuoshe mikono yetu kila wakati. Sasa huu ni unadhafa, nasiha, yani ni nadhafa na afya katika Uislamu. Kwa hivyo ndio tutasoma katika darasa yetu itakayofuata namna ya kuendana na maumbile yetu, faslu fi khisali alfitra. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana atina fil dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ihi wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabihi wa la taj'al umurana mushtabahan fanattabi' al-hawa birahmatika ya arhamar rahimin. Warhamna ya Allah fa innaka khairur rahimin waghfir lana dhunubana fa innaka khairul ghafirin وادخلنا الجنة مع المتقين الأخيار الأبرار برحمتك يا الله. سهل لنا لكل منهما نريد ونجنا يا ربنا لكل من نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف، الطف بنا فيما جرى المقادير. صلى الله عليه.